Oh. Bamwibelela otobile bale omalo oh, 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 malo oh. Bamwibelela otobile bibonde betobile Kongo e bashiololo chabale Kongo e bibonde betobile Kongo e toenge wetomboka bibonde betobile Kongo e bashiololo chabale Kongo e.
Ebana gang, mambo vipi? Naitwa Alex _ALLY_26 namba kutoka Henry Media. Ebana, nimezaminiwa na Ambrose pamoja na Max Zedoni, washikaji zangu wa nguvu sana. Behind the camera niko na Makamu OG, mwendo wa hapa baba. Hapa leo hatulali mwanangu. Hatulali, hatulali, hatulali. Leo niko na pisi lakini sio piskali. Ukimwona kwa mbali unamweka kwenye ndoto zako mzee babu, unaenda naye huko, sijui utamuoa, lakini mwenye naye jicho analikata pale, anaangalia behind the camera naye amesimama. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima?
Mzima kweli.
Jambo.
Jambo.
Mbona mnyonge sana?
Ah, sina mnyonge.
Kwa nini?
Ah, sina mnyonge tu.
Sawa bana, huna mnyonge. Yaani hapo huna mnyonge tu tunachukua kama hauko mnyonge. Tunaongea cha wapi hicho cha Kongo?
Cha Kongo, kama kitakuwa cha Tanzania ni wewe tu.
Au si?
Au sio?
Sawa bana, majina yako unaitwa nani vile?
LUILEDY.
Queen Lady. Tukija kwenye majina kamili, baba na mama amekaa chini amekupa wewe kama Queen Lady jina gani?
Mimi kweli jina yangu, jina kwenye jita hapa kwenye mziki ni Queen Lady. Lakini jina langu halisi ni Louise.
Louise. Ah, see, imekaa lakini Louise. Sasa vipi hau tu ukaona bana mimi natakiwa niwe Queen Lady?
Sasa kwenye mziki, sipenda kujitapa kwenye mziki. Ndio hivyo, hiyo Queen Lady ndio jina kujitapa kwenye mziki. Na jina langu halisi ni Louise. Ndio mamangu, mama na baba ndio amepanga Louise. Ila jina kutapa kwenye mziki ni Queen Lady. Ndio hivyo.
Sawa, kwa sasa hivi upo kwenye timu gani ambayo unaimba nayo?
Fear Boys Music.
Fear Boys Music. Na labda kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kama mwanamke ambaye unajiita nani tena?
Queen Lady.
Labda kitu gani ambacho kimekupelekea wewe Queen Lady uingie kwenye Fear Boys Music?
Haki hawa jamaa nawakubali sana. Sana tu, tena sana, sio kidogo, sana sana. Mimi nikaona acha tu nikaingie tu. Tuungane kwenye mziki tukue naimba. Ndio hivyo.
Na labda kitu gani ambacho kikupelekea wewe uungane nao kwenye Fear Boys kwenye muziki?
Nipenda tu. Kwa hiyo mimi mpango wangu kwa msanii, nilikuwa napanga tu nikuwe msanii. Nikaona hicho kikundi hakina queen na mimi nikaona acha niungane nao tuwe pamoja kwenye mziki. Kitu kama hicho.
Sawa, mimi na imani kwamba hawa washikaji unawaelewa sana, sio kidogo. Na labda kitu gani ambacho katika wote, kitu gani ambacho au nani ambaye sound yake ilikuwa inakuvutia mpaka useme no, lazima niingie kwenye Fear Boys Music?
Mmoja mkaka hivi.
Nani huyo?
Jimbo.
Gimbo.
Ananivutia sana kwenye kuimba, maana ana focus sana. Anaimba fresh sana sana tu. Na mimi nikapenda, nikaona tuungane nao tuwe naimba kwenye muziki pamoja.
Sawa, mbali na wote, wewe kama wewe unazoea kuimba R&B au rap?
Mimi nisemeshe kweli hakuna ngoma nyingi tumeshaimba hata moja. Kwa hiyo mimi nishakuwa na mwezi tuko mwiki kikundi. Nasikia? Sasa tunaandaa ngoma ndio ile tulishoot hapa. Ndio hiyo hivyo. Tunataka tuimbe hiyo, tunataka tutoe nyimbo hiyo hiyo vile tuliimba hapa. Tunataka tuimbe.
Sawa, kati ya R&B na rap kitu gani ambacho wewe unakiona kama unakiweza zaidi?
R&B ndo naweza, ila rap siwezi. Ndio hivyo, rap siwezi nikaweza.
Labda ushawahi kukaa chini ukafikiria ukasikiliza nyimbo za wenzako wanawake wa hapa kambini ambao wameimba Bongo Flava kabla?
Nishagasikia
Kama nani?
Dogo Zuu, wa Edwine, wa Shani, vitu kama hivyo, wa Uba, wa Rebo.
Sawa, na katika wote hao mwanamke gani naye amekupush wewe mpaka useme wewe uingie kwenye muziki huu unaimba?
Maana mimi nakuwa mkubali kwenye wakuni wote, nakuwa mkubali Shani.
Shani. Kwa nini umkubali Shani na ana viwango gani?
Nakuwa mkubali sana tu sana, maana anakuwa na focus kwenye muziki. Ndio hivyo vitu kama hivyo, nakuwa mkubali sana sana, sio kidogo.
Sawa, tukiachana hapo, Shani ana kundi lake ambalo linaitwa The Star Girl. Kwa nini wewe kama mwanamke ukuamua bana hivi nataka kuwa mwanamuziki, ngoja nimtafute Shani niingie na mimi kwenye kundi yake ya The Star Girl?
Hapana, mimi sikupenda kuingia kwenye hiyo kundi, ila mimi nakuwa namkubali tu, tuseme kivile, nakuwa mkubali sana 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 tu, sio kidogo. Maana nakuwa na focus kwenye muziki hadi raha, mpaka mimi mwenyewe napenda. Kwa kipindi wote kambi nakuwa mkubali Shani. Shani tu nisemeshe kweli.
Labda nyimbo gani ambayo ya kwake yeye Shani iliyokuvutia sana?
Ile akapigaga hiyo na Beberu, ile kama muziki gani hapa naisahau kidogo. Akapigaga muziki na Beberu.
Hiyo ya Kigoma.
Naikubali sana sana.
Emos Alufaranga hiyo.
Hiyo.
Ulikubali.
Sana.
Feeling ukatamani ingekuwa ni wewe.
Pia nikatamani akuwe mimi.
Sawa, labda kwako wewe sasa, kwa mshikaji wetu, labda na wewe unatamani sasa uwe kama mshikaji Gimbo, awe wewe na yeye muwe kama Nyago na Shani au
hivyo unataka hivyo ndo nataka hivyo hivyo.
Lakini pia wale wameenda mpaka wameoana.
Ah, sio toana.
Kwa nini labda?
Ah, ikiwezekana Mungu ndo anapanga. Ndio hivyo, mimi sijapanga la Mungu ndo anapanga. Kama tutaoana, kama tutaoana, kitu kama hivyo kawaida tu. Si ni mwanaume na mimi ni mwanamke, kawaida.
Sawa, labda una kitu gani cha kumwambia Shani pamoja na Beberu?
Mimi Shani Beberu na kwa kubali sana. Naomba Mungu asiachanage kabisa, wapendane kabisa sana tu. Sio kidogo, wapendane sana sana tu. Wazee watoto, Mungu awasaidie kama watazeeka, vitu kama vile.
Sawa bana, bali sawa, ujumbe kwa nani? Kwa Nyago Mani pamoja na Shani bana, hiyo kapu yenu kuna mshikaji ameikubali, mwanamdada ameikubali sana hiyo kapu. Sawa, pamoja na hapo, labda Gimbo kama Gimbo yeye anakufundisha mziki au ndio vile umeshaingia kwenye timu ukiwa unajua?
Ah, yeye ndo ananifundisha muziki hapa. Yeye ndo ananifundisha muziki, tunapiga piga mazoezi hapa. Kwa hivyo tunataka tutoe ile nyimbo ndio tulikuwa perform hapa. Ndio hiyo.
Sawa, lakini pamoja na hayo, wewe unaona katika plani zako za mziki utafika nazo wapi?
Mimi hapo tuseme Mungu ndo anapanga. Kama nitatoa nyimbo moja kana fariki kana nini, mimi na sijui. La mimi muziki lazima. Kama nitazeeka ndo hivyo, hadi nizeeke mimi nitakuwa napiga muziki.
Labda una kitu chochote ambacho kinaitwa mafikirio ya kuolewa ili uwe utajenga familia yako?
Kweli mimi nitaolewa. Mimi si ni mwanamke, nitaolewa. Ila hata niolewe nitakuwa napiga tu muziki. Unajua mimi mwenyewe nina imani nitaolewa na msanii.
Una imani utaolewa na msanii? Unawapenda sana wasanii?
Ah, sana nawapenda sana. Mimi mwenyewe nafuatana na wasanii wengi tu.
Labda msanii gani ambaye anakufuata?
Hapa mimi nafuatana na Nyagbi, nafuatana na Soundi, nafuatana na Miki au watatu kwanza. Wengine tu kwanza watatu wasanii hao. Ndio ananifuata.
Yeye Young Dee kama Young Dee upo wapi kwanza?
Yupo sasa village yake hapa nasahau kidogo. Ndio hivyo nasahau.
Wago mnaongea naye kupitia nini?
Tunakuongea kwenye simu ila tunaonana, kama nataka nione, naonana. Sasa inaendelea.
Na Young Dee anaimba kwenye timu gani?
Ah, hapo siwezi nikakumbuka kabisa kama naimba kwenye kundi gani, siwezi nikakumbuka hapo.
Wewe unajuaje kama ni mwanamuziki sana kama hujui timu yake?
Najua, ila timu yake tu nasahau, ila najua si anakuwa anaimba kama na Beberu hivi, ile kundi nyingine ile. Sasa naisahau sasa.
Anaimbaga na Beberu. Kwa hiyo timu ya Beberu unaipenda sana?
Naipenda sana, maana naikubali sana. Humu dunia Mungu timu ya Beberu naikubali, ndio ya kwanza mimi kukubali.
Kwa hiyo ya pili itakuwa ni ya Gimbo sasa. Sio ya kwanza ya Gimbo.
Hapana. Ya kwanza ni Beberu, ya pili ndio itakuwa Jimbo sasa.
Jimbo. Bwana Jimbo mjo. Mjo we bana.
Tema ole menge menge, ole menge menge, ole menge menge, eh. Ese mise elecho, mise elecho, mise elecho, eh. Bato balose na vita vya mlele, na bange ara kinda kinda, eh. Mbechu bange songa mbele, songa mbele.
Mishe vipi?
Safi.
Harakati.
Kama kawa.
Na kuona tumeonana tena.
Ah, mbona kabisa amebariki.
Mishe zinaendaje kwanza?
Ah, barida tu bro. Mdogo mdogo kabisa.
Mdogo mdogo, naona leo umeamua bana uchili, ukae, uvute upepo au si?
Kama hicho.
Kitu gani utaenda kutuambia siku ya leo?
Da, leo cha kuambia ni mi sina kabisa, ila ndio hivyo niseme nimewaletea kitu kipya Ndugu zangu, nimewaletea kitu kipya ya wale ambao walikuwa wanahitaji, mna Fear Boys mnatakiwa muwe na mdada fulani ambaye atakuwa anawasaidia kwenye ngoma fulani fulani hivi. Nimeshawaletea kitu konki hichi hapa, anaitwa LUILEDY. Kwao msubirie, kwao mjiandae kwa vitu vipya kabisa ya na ngoma zipya ambazo zinakuja. Kwao tutakuwa na mdada mwenyewe. Kwao kazi ni kwenu sasa, mashabiki zetu wa Fear Boys Music.
Mimi mwenyewe nimemkubali bwana.
Yeah.
Unaonaje ukalichukua kama jiko lako ukamweka tu ndani afu mkafanya mziki mzuri?
Hamna. Hamna. Ila ni sawa, ila bado tuko kwanza kikazi. Ya, kikazi ndo tuko kabisa. Yeah.
Unajua kuna kitu fulani hivi unaweza ukajikuta kwamba umekitengeneza, alafu wewe unakitengeneza kwa manufaa yako mwenyewe kwamba eti kikifika rika fulani ndo nifanye mambo yangu. Lakini sasa unakuta washikaji wanakuwahi, kitu kitauma hicho mwanangu. Unajua?
Inaumaga hiyo.
Kwa hiyo umejipanga vipi sasa?
Mimi cha kujipanga niseme ya bado ndo tumeanza. Ya, na ndo tumeanza, bado mipango bado ni naenda tu mdogo mdogo. Kwa ikifikia hatua haya nachukua jiko.
Lakini nimeona mabi mkuu amekubali hapa. Sema tu wewe ndo unaita miayusho sasa hivi. Si ndio hivyo mama? Amekubali.
Kawaida hiyo. Kwa tuko pamoja.
Sawa bana, mimi naona nadhani kwamba unaweza ukatuambia sasa sawa ulivyompata mwanamke, labda mabadiliko gani ambayo kwenye timu yako yameanza?
Ya mabadiliko ambayo yameanza, ya tuseme mabadiliko ni mengi kwa sababu kwanza tumeshampata mwanamke. Mabadiliko yani hiyo ni badiliko japo moja, yani badiliko mojawapo ya kwanza. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuna mwanamke na sasa hivi tumeshampata mwanamke. Kwa hiyo tumeshakuwa na mabadiliko moja hiyo. Kwa sasa hivi tuko na mwanamke. Ya tumeshakuwa na mabadiliko.
Changamoto gani ambayo umeipata kumpata kwanza mwanamke ndio vile kwanza kumhamasisha yeye atoke kwao awe msanii wako?
Ya changamoto ambayo nimeipata, niseme sijapata changamoto yoyote. Ya sijapata changamoto yoyote maana ni kitu ambacho tulikuwa tumeshakipanga kwanza pale kote, na nilishaongea na familia yake. Familia yake alisema eti hamna shida. Unaona? Ya, kwa hiyo niseme yani sijapata changamoto yoyote kabisa. Ya.
Kwa ukatimba nyumbani kwao baba na mama yake ukawaambia?
Ya, nimewaambia na wamesema haya, mtoto ndio huyo hapo, kwa hiyo fanyeni naye kazi na tunajua kazi hiyo ni itakuwa nzuri kwake. Ya, kwa hiyo mimi sijapata changamoto yoyote, sijui kama niende kuomba, sijui niombe ruhusa wazazi, alafu wazazi niwe na yani nikuja na tupewa matusi huko, sijui mambo mengi. Hamna, sijapata changamoto kama hii.
Wewe kwa kwako unauamini muziki ni kitu gani kwako wewe?
Ya, na mimi naamini hivyo hivyo, naamini muziki ni biashara. Ya. Maana siamini muziki kwamba ni kitu chochote kile. Mimi naamini muziki ni biashara. Ya, na ni kitu ambacho kinahamasisha watu wafanye kitu fulani kile. Yeah.
Support imekaza?
Support imekaza. Ya, imekaza mdogo mdogo tu. Ya, sio eti ndo imekaza sana, ila imekaza support. Yeah.
Labda kauli moja kwa support wako.
Ya, kauli moja kwa supporter wangu, niseme kwanza nishukuru. Nishukuru mpaka sasa hivi tuko hapa. Ya, na mpaka sasa hivi bado anatuwekea mkono. Niseme shukrani sana na azidi na uzidi kabisa. Uzidi kabisa kutusupport sisi wanamuziki wa Fear Boys, uzidi kutusupport na usikate mkono kabisa bro. Ya, hiyo kauli moja tu kwa support wangu.
Huyu mama bana alikuweka kwenye level ya pili. Ina maana kwenye level ya kwanza amemweka nani? Beberu Grand ya Fikiriwi Bisoshi. Hivi utamwaminishaje kwamba natakiwa wewe uwe wa kwanza katika nafasi ile aliyoitaja yeye kwamba wewe ni wa pili, yeye Kiriwi ya kwanza? Wewe utamwaminishaje ili umtoe hapo kwenye Kiriwi?
Ya, mimi cha kumhamasisha niseme tu mwenyewe ataona mabadiliko ambayo atakuja. Ya, mwenyewe ataona mabadiliko na ataamua tu mwenyewe kuniweka kwenye level ya kwanza. Ya.
Umejipanga?
Nimejipanga baba.
Wanakuambia siku zote ukiona mbuzi amefugwa mahali afu amefungwa mahali afu ametulia, ujue hapo kuna
majani.
Wewe unaelewa kitu gani huo msemo?
Msemo huo mimi nauelewa. Labda si unajua tena kila mtu na level. Labda unajua unaweza ukamkokota mbuzi ambaye kuna kamba, unamkokota, yani wewe unamuelekeza njoo twende huku, majani mazuri yako huku, alafu wewe mwenyewe anataka tu ale pale pale. Kwa mwenyewe si unajua kila mtu ana tasmia yake, yani kila mtu ana akili yake ambayo Anafikiria. Kwa hiyo kitu kama na hicho mimi siwezi nikamforce mtu. Kwa hiyo pale ambako anasimamia ndo wako.
Basi bana, mimi nakupa kila laheri, kila laheri, uzidi kukomaa sana, umfanye mwanamke hawe level ya juu sana, maana amemkubali sana mwanamke fulani ndo nani?
Shani.
Shani. Utaenda kwa bi mkubwa pale? Unataka kuolewa na bi mkubwa, uwe bi mdogo kabisa.
Ila misha nani Nyago nakuwa namta kaka ina ananiita dada. Kitu kama hivyo.
Ushakutana naye?
Na Shani anasema tu naye anakuwa ananiita mdogo wake na mimi nakuwa namuita dada.
Sana.
Sana tu.
Sana. Nyago bana kweli ni beberu. Mpaka amekutana na wewe unamuita kaka. Unyama wako ni mwingi au sio babu? Sawa, labda tutaambiaje watazamaji?
Cha kuambia mi nadhani nimeshakiongea yani mwanzo kabisa kule nimeshawaambia kila kitu. Kwa hiyo mi cha kuambia tu ni wajiandae kabisa. Fear Boys inakuja. Inakuja na vitu vipya sasa hivi kabisa viko jikoni. Bado tunachemsha kabisa. Kwa ndo hivyo tu.
Safi, dada yangu pale, labda kauli moja kwa anayekutazama.
Asikuwe na hofu sana tu ndio nataka niongee. Asikuwe na hofu, asubiri ngoma tutatoa hapa. Tutatoa, asubiri ngoma.
Okay, bana, unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama nilivyokuambia bana, ni hapo nilikuwa na SK Jimbo. Huku kwa kushoto kwangu, jina ya huyu dada mgumu sana. Jina nani tena?
LUILEDY.
LUILEDY. Nani tena dada?
LUILEDY.
LUILEDY. Basi mimi nilikuwa nakuita Queen Lady. Bana, upande wangu wa kushoto bana niko na SK Jimbo, upande wa kulia niko na LUILEDY. Washikaji ambao wanajiita timu ya nini? Fear Boys Music. Unyama wako ni mwingi sana, nakwambia kumeletwa, kumekucha, ina maana kama ni makucha ndo anaanza kutoka. Afu unyama unakuwa ni mwingi sana. Kwa mbali sana nikiangalia behind camera wangu ametulia anabonyeza simu. Unyama unakuwa ni mwingi sana, nimpe hongera yake bana. Au sio? Bado tulikuwa nao hapa kwa siku ya leo. Nadhani tumemaliza kipindi chetu. Kama hujakosea kitu, kifanye usikikosei tena. Asante.